Enda kupumzika nyumbani, lakini baada ya kutangazwa pesa ile wameonekana. Zoezi linaendeleaje na pengine changamoto zake zikoje kwa sasa?
Naam, zoezi hilo linaendelea vizuri Mbozi. Zoezi linaendelea vizuri na unajua Waswahili wanasema pesa sabuni ya roho. Na baada tu ya serikali kutangaza baada ya agizo la Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote wale wapewe rambirambi ama ubani wa shilingi milioni 1 ya ziada baada ya ile shilingi 500,000 kwa wale waliofiwa, lakini wale ambao wamenusurika mwanzoni ile rambirambi ya 500,000 wao haikuwahusu kwa sababu ni rambirambi, ni fedha kwa ajili ya marehemu wao. Rais akaagiza pia wapewe shilingi milioni 1. Ndivyo hapo namba ilipoanza kuongezeka, anaibuka mwingine, anaibuka mwingine, anasema na mimi nilikuwemo. Unakuja Mbozi sasa, na mimi nilikuwemo. Anakuja Musa hapo studio anasema na mimi nilikuwemo. Fedha bana achana nayo Mbozi. Kila mmoja anaibuka kwa wakati wake. Sasa serikali imeweka utaratibu, wale wote ambao walinusurika majina yao yapo, wako 41 na wametoa kauli thabiti kabisa serikali kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya maafa Mhandisi Isaac Kamwele kwamba wewe ukiibuka sasa hivi kwamba ulikuwepo kwenye tukio la ajali baada ya kusikia fedha, ulikuwa wapi siku zote? Kwa hivyo kuepuka ujanja ujanja huu, msimamo wa serikali ni huo, watakaopewa fedha ile ya agizo la rais shilingi milioni 1 ni wale ambao wamenusurika kwenye ajali na majina yao yapo, wapo 41 na walipigwa picha wote, wale ndio watapewa fedha. Lakini pia wale ndugu wa marehemu ambao pia watapewa fedha milioni 1 ni wale ambao siku ya kwanza ama ya pili ama ya tatu baada ya tukio la ajali walifika hapa kutambua mwili wa wapendwa wao na wakapewa shilingi 500,000 kama ubani ama rambirambi. Hao ndio watapewa, sio vinginevyo. Lakini tumeona matukio ambayo wanaibuka watu. Mbozi, wewe ulikuja kuchukua mwili wa ndugu yako kwa mfano, ukapewa mwili ukaenda kuhifadhi ama mkaenda kuzika, ndugu zako walikataa, bwana wewe nenda tu. Wamesikia kuna fedha milioni 1, wanasema tunaenda sisi safari, wewe baki. Mwisho wa siku wale ndio hawapati ile fedha. Kwa hivyo serikali imeweka utaratibu makini sana, wako makini sana kugawa zile fedha ili ile fedha isiende katika mikono ya watu ambao hawahusiki na tukio hili la ajali, yani sio wahanga ama hawajapoteza ndugu yao ama mpendo wao katika tukio hili la msiba mzito wa maafa ya meli ya MV Nyerere. Lakini jitihada kama unavyoshuhudia Mbozi za kunasua bado zinaendelea. Tuko hapa tumeweka kambi, tunasubiri maafisa wa serikali kuongozwa na mwenyekiti wa kamati ya maafa wafike hapa na tuweze kuona mchakato unaendeleaje na tuweze kuwa arifu wa Tanzania kadri inavyowezekana kupitia TBC television yao ya taifa.